Bana, mambo vipi? Karibu katika The Title TV, na hii leo nataka nikuletee taarifa moja nzuri sana kutoka kunako klabu ya Simba Sports Club. Ikumbuke dirisha la usajili limefunguliwa. TFF wametangaza kwamba dirisha la usajili limefunguliwa kwa klabu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na maanisha Vodacom Premier League, kwamba waanze kufanya usajili. Na leo nataka nikuletee dodoo ndogo ndogo taratibu katika dirisha hili la usajili kunako klabu ya Simba, na wakati mwingine Mungu akitujalia nitakuja kusema nawe kuhusu klabu tofauti kama Yanga pamoja na Azam, lakini leo nataka nikugusie juu ya hawa wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe hawa ni mabingwa mara tatu mfululizo, wamekabidhiwa kombe lao msimu uliokwisha na sasa wanafanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Nataka nikusogezee taratibu usajili ambao kwa mimi nasema ni magoli. Kwa hiyo goli la kwanza kabisa kufungwa na klabu ya Simba Sports Club, mabingwa hawa, lilikuwa ni goli la mkono, goli la furaha, goli ambalo miaka yote timu ya Simba italikumbuka hili goli, kwa sababu goli hili ni kama la kisasi. Namzungumzia Bernard Morrison, mchezaji huyu mtukutu huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Yanga Sports Club pale pale Jangwani, ambapo msimu uliopita ikumbukwe katika mechi ya watani wa jadi ya ligi kuu Vodacom Premier League aliweza kufunga goli moja ambalo liliwapa ushindi wana Jangwani na kuibuka na ushindi wa 1-0 tarehe 8 ya mwezi wa 3 mnamo mwaka 2020. Simba wakaona ana kipaji, hivyo wakaanza naye. Nasemaje? Hili ndio lilikuwa goli la kwanza kwa klabu ya Simba kumsajili Bernard Morrison. Ifahamike kwamba Bernard Morrison kabla kujiunga na Yanga na Simba ashawahi kucheza katika klabu cha Orlando Pirates kule South Africa na alifanya mambo makubwa, lakini kutokana na utukutu wake aliachwa. Sijui je, Simba wamejipanga kuudhibiti utukutu wake kwamba akae kulingana na mkataba aliosaini? Mimi na wewe hatujui. Tunachosubiri ni maendeleo ya ndugu Bernard Morrison. Goli la kwanza la Simba Sports Club. Goli la pili Simba walo walifunga ilikuwa ni goli kutoka Tanzania, kijana huyu ambaye anafahamika kama Charles Ilanfya akicheza kunako klabu ya KMC msimu wa 2019 2020, na ifahamike kwamba huyu ndiye alikuwa striker wa vijana hawa wa KMC kutoka Kinondoni, na inasemekana kwamba mwalimu mwenyewe Sven Vandenbroeck alisuggest kwamba Simba ili ifanye vizuri, Simba ili iongeze nguvu katika kikosi chao upande wa ushambuliaji, ni lazima wamsajili mchezaji Charles Ilanfya. Hivyo Simba na management yake imefanikiwa kuinasa saini ya mshambuliaji huyu kutoka KMC Charles Ilanfya. Vipi, una neno juu yake? Ni striker mzuri, ana nguvu, ana spidi, ana akili. Je, atafiti? Je, atapata namba mbele ya mastriker wa kongwe? Namzungumzia Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, the super captain. Sijui una nini la kusema, utaniangusha komenti yako hapo chini kusema je, huyu Charles Ilanfya ni goli sahihi kwa timu ya Simba Sports Club? Moja kwa moja nikupeleke katika goli la tatu ambalo lilifungwa na Mkenya huyu anafahamika kama Joash Onyango, sura ya kazi. Ukimtizama usoni unaweza kusema ni mjomba. Ana miaka 27 na ametua Msimbazi. Mkataba wake umemalizika kule Gor Mahia, hivyo amekuja kupiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Je, ni sentaf sahihi kuchukua nafasi ya Erasto Nyoni ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisumbuliwa na majeruhi akiwa akikaa nje, hivyo pacha yake na Pascal Wawa ikiwa inakosekana, au amekuja kuchukua nafasi ya Kennedy Juma ambaye kwa takribani mechi za mwisho kama sita zote amekuwa katika kiwango cha juu. Simba wanajiandaa na mashindano ya kimataifa, hivyo wanaleta beki mwingine wa kimataifa. Je, ataweza kuhimili mikiki ya Watanzania? Maneno atayaweza? Kazi ataiweza?
Mimi sifahamu, lakini ifahamike hili lilikuwa goli la tatu kwa wekundu wa Msimbazi, na ikumbukwe ni 3-0. Tunaendelea na kunako usiku moja baadaye, klabu ya Simba ilifanikiwa kumtambulisha mchezaji mwenye kipaji kizuri kabisa afahamikaye kama David Kameta maarufu kama Duchu. Ifahamike huyu ni kijana ambaye alikuwa akipiga katika klabu iliyoshuka daraja Lipuli FC. Hili ni goli la 4 kwa klabu ya Simba. Tuweke makando kando pembeni, hakika hili ni goli bora zaidi Simba kulifanya. Mchezaji anayeweza kucheza katika nafasi ya mlinzi wa kulia. Ukiangalia ana assist nyingi katika klabu yake ya Lipuli msimu uliopita, ana spidi, anaweza kupiga cross vizuri. Wana Simba wenyewe wanasema huyu ni Shomari Kapombe mpya. Je, ataweza kuhimili mikiki? Je, ataweza kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe? Ataweza kuonyesha kwa wana Simba kwamba yeye ni bora kuliko Haruna Shamte? Sijui, mimi na wewe hatujui, lakini ifahamike huyu beki pia kabla ya kwenda Lipuli alishawahi kucheza katika klabu ya Mbeya Kwanza ligi daraja la kwanza msimu wa 2018 na 2019, na msimu wa 2019 2020 alikitumikia katika klabu ya Lipuli, na sasa 2021 anakuja Simba. Una nini la kusema kuhusu beki huyu? Mimi sijamuona akichezea wakati Simba. Je, ataweza kufanya maajabu zaidi ya Shomari Kapombe au atakuwa perfect replacement kwa ajili ya Shomari Kapombe? Na ikumbuke hili ni goli la 4. Kabla ya hapo, kabla ya kufunga goli la 5, Mo alisema kwamba wanakuja kivingine, wakae tayari wana Simba. Goli ambalo liliweza kufanikiwa kufungwa la 5 lilifungwa na Mzambia huyu anafahamika kama Larry Bwalya. Kwa tetesi zinasema kwamba wana Yanga walivyofanya scouting waliona huyu ni mchezaji mzuri, hivyo walimfuata Zambia. Na baada ya wao kumfuata Zambia ikafahamika kwamba mchezaji ashakuja Tanzania kusaini na Simba. Wao wanacheka Simba, wanasema kwamba wamewapiku Yanga ujanja, hivyo wamemsajili kiungo huyu mchezeshaji, kiungo mnyumburifu anayetumia mguu wa kushoto. Ifahamike watu wengi wanaotumia mguu wa kushoto ni matalent. Je, ataweza kuchukua nafasi ya Mbrazili Gerson Fraga ama Jonas Mkude? Tusubiri tuone kazi ya Larry Bwalya. Ikumbukwe hili lilikuwa goli la 5 kwa klabu ya Simba. Goli la 6 kufungwa na klabu ya Simba iliweza kufanikiwa na Mtanzania huyu beki Kisiki ambaye ashacheza pacha moja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni Mzanzibari anafahamika kama Ibrahim Ame. Amekamilisha usajili wake wa kuitumikia klabu ya Simba. Nani ambaye hapendi kuchezea Simba? Simba wamemkosa Mwamnyeto baada ya kwenda Yanga, lakini sasa wao wamefanikiwa kumpata huyu Ibrahim Ame, Mzanzibari huyu mwenye roho mbaya. Sijui kwa sababu upande wa mabeki wa katikati wa klabu ya Simba wamekamilika, na huyu anakwenda kuongeza idadi na kuwa zaidi ya watano, na tetesi ni kwamba Yusufu Mlipili anaweza akawa ameachwa na timu. Ili tuseme lilikuwa ni goli la 6. Goli la ngapi? La 6. Ifahamike goli la kwanza lilifungwa na Bernard Morrison, goli la pili lilifungwa na Charles Ilanfya, na goli la tatu lilifungwa na Onyango Joash. Goli la nne lilifungwa na Kameta Duchu, na goli la tano likifungwa na Larry Bwalya. Na hili nililotoka kulizungumzia ni goli la 6 lililofungwa na Ibrahim Ame. Katika kufunga ukurasa wa mabao ambao Simba wamefanikiwa kufunga katika pre-season yao ni goli la mwisho la striker kutoka Zambia anayefahamika kama Chris Mugalu. Ukiona picha zake unaona kweli ni striker mwenye nguvu, ana mwili. Je, ataweza kupesi vizuri? Je, ataweza kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco ama Meddie Kagere? Mimi sio kocha, mimi sio msemaji wa timu. Tunachosubiri ni kuona Nani ataperform vizuri? Kumbuka hili ni goli la saba likifungwa na huyu Mzambia Chris Mugalu, na inasemekana Lil Clatous Chama aliwashauri Simba wamsajili huyu ili zile assist zake aweze kumpatia. Sina mambo mengi ya kuzungumza zaidi ya kulisema hili goli la saba, lakini ifahamike kwamba Simba msimu uliopita, kulingana na tetesi na wachambuzi mbalimbali, wanasema kwamba Simba ilikuwa na mapungufu katika eneo la upande wa kulia, nazungumzia beki namba 2, kwamba akikosekana Kapombe hakuna mtu mwingine wa kuchukua nafasi yake. Wamefanikiwa kumsajili Kameta. Ifahamike pia hata center back walionekana kwamba hawako vizuri. Ifahamike kwamba wamesajili center back wawili. Hata katika kiungo pia ilisemekana Simba inahitaji kiungo mshambuliaji mmoja. Amesajiliwa Lali Bwaya, na katika ushambuliaji wameongeza watu wawili. Nasema Chris Mugalu pamoja na Bernard Morrison. Mimi sina mengi, ifahamike kwamba ratiba ya Vodacom Premier League imetoka. Ligi inayoanza tarehe 6 ya mwezi Septemba na kumalizika tarehe 15 mwezi Mei imeanza, na Simba wao wamekamilisha usajili wao wa nje na ndani, hawataki usajili mpya, na wanasema kwamba kikosi chao 11 chote hakuna hata mtu mmoja ambaye ameondoka, bali wachezaji wote wapo katika kikosi, wapo kwa ajili ya kazi, wapo kwa ajili ya kufanya kazi nzuri. Ifahamike kwamba Saidi Hamisi Ndemla amekosa nafasi katika klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini ameongeza mkataba, na Hassan Dilunga HD pia ameongeza mkataba. Je, ni nani mwingine atakwenda kuongeza mkataba ama watabaki hao wao? Ikumbuke Simba wameshinda goli 7-0 pre-season. Je, kwenye ligi itakuwaje? Ni ngao ya jamii, mechi kubwa inayofuata Simba na Namungo, nani atashinda? Nani atafungwa? Simba ataendeleza ubabe kwa kuchukua ngao ya jamii mara ya 3 mfululizo? Mimi siwezi kulisemea hili na kuacha wewe uongee kwenye comment hapo chini. Je, Simba katika goli zao hizi 7-0 wametuweza au hawajatuweza? Hii ni Zititle TV, na ukumbuke kila wiki tutakuwa tunakuletea taarifa za kimichezo. Leo nimedondoka na hawa wana Msimbazi. Uko tayari kwa ajili ya taarifa mpya inayohusu Yanga? Stay tuned, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment hapo chini. Sisi tutashuka nazo taratibu. Maoni na mapungufu tuwekee. Hakika hii ni Zititle TV. We out.